Namna hiyo mtazamaji, nikukaribishe sana na moja kwa moja mgeni wangu yuko hapa na atajitambulisha jina na tutaelekea kwenye kile ambacho ni ushuhuda ambao tumekuandalia katika siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuanze kwa kukutambua majina yako, unaitwa nani?
Zamani nilikuwa naitwa Zaituni Bakari, kwa sasa naitwa Ana Bakari.
Sasa hivi ni Ana Bakari.
Ndiyo.
Okay, sawa. Mimi nafurahi sana kuwa nawe kwenye kipindi hiki cha ushuhuda. Karibu sana.
Asante. Ni muujiza mkubwa sana Mungu alionitendea. Muujiza Bwana alionitendea akaniponya, akatoa kwenye, yani kanitoa kwenye roho ya mauti.
Okay. Sawa, haya mtazamaji, huyo ndo tuko naye hapa leo katika ushuhuda. Anasema Bwana amemtoa katika roho ya mauti. Ni ilikuwaje na kitu gani hasa kilitokea? Tutaweza kufahamu yote haya katika kipindi hiki cha ushuhuda katika siku ya leo. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana tuweze kwenda wote hadi tamati. Mimi ambaye nazungumza hapa nyuma ya kamera naitwa Jacktan Msafiri. Karibu sana tuweze kwenda wote hadi pale ambapo itakuwa ni mwisho wa kipindi hiki. Haya basi, nikukaribishe sana tu tuweze kwenda moja kwa moja kwenye ushuhuda wako. Karibu sana. Kwanza tueleze wewe ni mwenyeji wa wapi na umezaliwa hapo hapa tulipo ama sio hapa? Karibu sana.
Asante. Mimi ni mzaliwa, nimezaliwa Mwanza Magu. Babangu ni Msukuma, mamangu ni Mnyamwezi. Baada ya hapo waliofarakana mama na baba, ikabidi mama akarudi kwao Tabora. Kwa hiyo tumekulia Tabora na shule nimesomea Tabora. Baada ya hapo nilivyokuwa nikaanza maisha yangu mimi mwenyewe. Nilianza maisha yangu, mtoto wa kwanza nikazaa kawaida, wa pili kawaida. Wa tatu ilikuwa 2017 mwezi wa 12. Nikapata ujauzito. Nimeenda na ujauzito, nimeugua sana. Yakaanza matatizo, tumbo sio tumbo, kiuno sio kiuno. Yaani ikafikia sasa wakati wenyewe hata kazi sifanyi yote, kukaa shida. Tumeenda hivyo mpaka 2018. Ikabidi wakanileta hospitali, mimba ya miezi 4. Wamenileta hospitali kupima, nikaambiwa mara mimba hakuna, niende kwenye ultrasound. Tukaenda hospitali, tukaja Kitete. Tulivyoenda Kitete kupima, wakaniambia hawamuoni mtoto wala uvimbe hawauoni. Kwa hiyo ikabidi wakanirudisha nyumbani. Walivyorudisha nyumbani, wakanipeleka kwa mganga wa kwanza. Kunipeleka kwa mganga wa kwanza, alivyopiga ramli zake pale akaniambia kwamba mtoto kazungushwa mara mgongoni. Nilivyoambiwa hivyo, hakuwa na budi ambalo nipeleka, ikabidi nianze kupewa matibabu. Nimetengenezwa pale dawa dawa na dawa, ila hakuna kilichoeleweka. Wakanirudisha nyumbani. Nimekaa nyumbani kama vile wiki moja, ile hali ikaendelea kuwa inazidi. Tumbo likazidi kukua, maumivu yakawa makali, kiuno kikawa kinaniuma sana na tumbo la chini mpaka hapa naniuma mno. Pale nikaanza kutumia zile dawa ila yani hazikunisaidia chochote. Nimeendelea kutumia hivyo, baadaye ile hali ikawa sasa yani imebana. Hata kazi yote sifanyi, mimi nikawa ni mtu wa kitandani tu. Wakanipeleka kwa mganga mwingine tena wa pili. Walivyonipeleka kule
Na maana huyo mganga wa kwanza alishindwa ama kwa nini?
alishindwa.
Alisema ameshindwa kweli? Akasema yani kama ni majibu alisema majibu ni yapi tatizo.
Yaani hakutoa majibu kwamba nimeshindwa, ila sisi wenyewe tulivyoona hali haibadiliki ikabidi tuachane naye.
Na hapo mlikaa kama muda gani?
Tulikaa kama vile mwezi mmoja, tukarudi nyumbani.
Okay.
Tulivyorudi nyumbani tukaenda mganga wa pili. Kwenda mganga wa pili huyo, yaani tulivyofika pale naye akadai kwamba ni vile vile mtoto kazungushwa mgongoni. Ikasemekana kwamba wanipike nyungu. Kuna nyungu ile ambao wanachemsha mawe na maji kwenye chungu.
Yaani wanachemsha mawe, alafu na yale maji ya moto wanakutenga. Wakishakutenga pale wanakufunika na yale mablanketi. Alafu anachukua jiwe moja moja anakuja kuliweka mule kwenye yale maji, kaweka da maji ya moto. Ule mvuke wote. Wamenifanyia ile tiba, ilikuwa ni usiku. Ikabidi waniambie kwamba twende makaburini hiyo usiku. Waende wakanichape yale maji. Walivyonivukisha ikabidi tukaondoka. Tulivyoondoka tukafika huko makaburini,
Ilikuwa saa ngapi yani?
ilikuwa saa 6 ndio.
Usiku. Na hapo umeambiwa ni kwa ajili ya kwenda kufanya nini?
Ili mtoto arudi tumboni.
Aha.
Niliambiwa mtoto kazungushwa nyuma ya mgongo.
Kwa kipindi hicho tumbo lilikuwa limepotea kabisa.
Tumbo lilikuwepo, ila walivyokuwa wanadai kwamba mtoto kazungushwa mgongoni.
Okay.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa sioni kama ile dalili ya kucheza mtoto, nilikuwa sisikii. Kwa hiyo ikabidi tukaondoka tukafika hapo saa 6 usiku hiyo makaburini. Tulivyofika wakaniambia lale pale makaburini. Nikalala, wakaanza kunitandika madawa, wananichapa zile dawa yale maji na majani. Wakaanza kunichapa, kunichapa, kunichapa. Alivyomaliza pale pale makaburini ikabidi akaanza kunichanja chale. Chanja chale mwili mzima. Kitokeo cha hapo akaniambia mara mizimu ya kwetu, kwa sababu babangu mkubwa mimi mwenyewe ni babangu mkubwa ni mganga. Kwa hiyo ikabidi akaniambia kwamba ile mizimu ya ubabani kwamba imenipenda inataka uganga na yenyewe. Ikabidi walivyonitoa pale makaburini wakanipeleka kwenye limwembe hiyo hiyo usiku. Kufika kwenye limwembe wakanifunga hiyo nguo nyeusi ya makaniki. Wakanifunga hiyo nguo nyeusi, wakaniambia kwamba hapa sasa kutoka mpaka tuyaite. Wakayaita pale, kwa hapo sikujitambua. Walivyoyaita pale, baadaye nikaja nikafumbuka, nikafumbua macho. Nikajikuta tena wamenipaka dawa mwili mzima. Kitokeo cha hapo wakaniambia ni kukufungua hapa mpaka utoe 5,000. Kama sivyo tunakuacha hapa hapa kwenye mti mpaka kesho asubuhi. Ikawa pale mimi nikawa sina hela, ikabidi mama yangu ahidi, akamwambia tukifika nyumbani nitawapa ile hela. Kwa hiyo ikabidi wakawa wamenifungua. Wakaniambia tunavyoenda nyumbani, wakanipa dawa mkononi nikashika. Wakaniambia tunavyoenda nyumbani usigeuke mpaka tunavyofika. Na kweli sikugeuka mpaka tulivyofika nyumbani. Tumefika nyumbani hiyo usiku, wakanipa dawa nikanywa. Hiyo dawa sitasahau siku yenyewe. Yaani hiyo dawa nilihisi kama utumbo unatoka, mgongo unavowaka kama moto. Kwa hiyo nilipata shida kuanzia usiku mpaka asubuhi nahangaika kama roho inatoka. Yaani maumivu makali sana. Nikawaambiaje jamani nakufa. Mpaka mama nikamwambiaje mama, na afadhali nife kuliko mateso anayoyapata. Ugonjwa gani ambao nisiopona? Mama akaniambia vumilia tu mwanangu ili upone. Kusema kweli nilihangaika, nilipata shida. Kitokeo cha hapo wakaja wakachukua, kuna dawa fulani hivyo waita sijui dawa gani, wakanichua chini hapa tumbo la chini hapa, wakanichua ile dawa. Walivyonichua ile dawa kidogo yale maumivu yametulia. Kitokeo cha hapo tumerudi nyumbani. Kwenyewe tulikaa wiki moja kwa huyo mganga wa pili. Tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani wakanipa madawa kuwa na kunywa na kuoga. Tumerudi nyumbani ile hali ikawa bado. Yaani kama vile tena ndio ikawa imezidi. Ikabidi tena kutokana na ushauri wa watu wakamwambia mama kuna mganga huku mwingine, kuna mganga huku, tukaenda kwenye kijiji hicho ambacho kinachoitwa Mtakuja. Tukaenda huko. Tulivyofika huko Tabora papa.
Tabora hapa hapa. Okay.
Tumefika kule akaangalia akasema oh, mtoto kazungushwa mgongoni, na akadai hivyo hivyo. Na kwenyewe nikaanza tiba. Wakaagiza kuku mweupe. Tukatafuta kuku mweupe akapatikana. Usiku tiba yake ilikuwa ni usiku mida saa 3. Na kwenyewe tukaenda makaburini hivyo hivyo. Kufika yule kuku akamkata shingo akachukua ile damu. Alivyochukua ile damu Kachanganya na dawa. Akaniambia lale pale kaburini, ndo akanichanja chale afu anapaka. Alivyokuwa anapaka zile dawa, nikawa nasikia maumivu, ila akaniambia vumilia. Baadaye akaniambia ile dawa ichukue kwenye bakuli, nikachukua hivi kwenye bakuli ili niirushe kwa huko nyuma. Kwamba nitakavyoirusha ndo nimearusha yale matatizo yote na mtoto atarudi tumboni. Na kweli nikarusha, nilivyorusha nikarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani asubuhi yake palivyokucha tukaenda nyumbani, akatupa dawa na kwenyewe hivyo. Akatuambia pale nyumbani hapako sawa, akatupa na dawa kwenda kuzindika. Tumefika pale nyumbani tumezindika, hakuna kitu chochote kinachoeleweka. Yaani sasa ikafikia ndo ile hatua kwamba hali imezidi. Yaani hata haja ndogo nikawa nashindwa kwenda. Haja kubwa na yenyewe nikawa nahangaika kwa sababu yani ugonjwa kwa umezidi, kiuno na chenyewe kimezidi. Kwa hiyo nimekaa pale, ikabidi mama tena akasikia mwingine tena wa nne, ndo tukaenda kwa huyo mganga. Tumeenda kwa huyo, tulivyoenda na yeye akadai hivyo kwamba mtoto yuko kwamba mgongoni. Sasa akasema kwamba nimetupiwa mara mavisoke, mara majini, ndo akanavodai hivyo. Na kweli alikuwa akiyaita yanakuja. Yanasema kwamba tumetumwa sijui na nini, hapo yanatoa hoja zao. Kwa akawa yani anafukuzia njia panda. Tunaenda njia panda, ni asubuhi sana na usiku. Tunaenda njia panda, anayaita anayafukuza. Sasa tumeenda na ile hali kwake, nilikaa ni mwezi mmoja. Nimekaa mwezi mmoja kwake. Naumwa sana hivyo hivyo, yani hata hali kama vile inazidi tu. Tumeenda mwezi wa pili. Yeye akadai kwamba hakuna mtoto, ni uvimbe. Ila tumbo ni kubwa. Yaani tumbo ni kubwa hata kama vile mfano kuzaa mapacha watatu au wanne. Yaani kila siku zinavyozidi kwenda na tumbo linazidi kukua. Akatuambia kwamba nendeni mkapime. Tukaja tena kwenye ultrasound tukapima. Kupima tukaambiwa hamna kitu chochote. Uvimbe hakuna. Tukarudi, tulivyorudi tukamwambia mbona hamna kitu chochote.
Aha, yani mganga ndo aliwaambia kwamba mwende kwanza hospitali mkafanyaje mkapime.
Tukapime. Afu turudi tumrudishie majibu.
Na kipindi hicho wewe kwa makadirio yako ulikuwa unaihisi kama ujauzito ulikuwa na miezi mingapi kwa muda wote huo?
Tukarudi. Kwa hapo kwa makadirio ilifika mwaka.
Mwaka. Lakini huko bado wanasema hawaoni kitu chochote.
Haoni kitu chochote. Na tumbo ni kubwa. Yaani hata kuinama siwezi.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa linabana na kubana. Kwa hiyo ilibidi tukamrudishia majibu. Tumrudishia yale majibu. Akatuambia basi subiri niwatengenezee dawa. Akatupa dawa. Alipotupa dawa, tumerudi nyumbani akatuambia chukueni namba, mkiwa na shida muda wote, wewe unanipigia kwenye simu naongea na wewe na kuombea.
Anakuombea kwenye simu.
Yaani anasoma dua.
Au aha. Yaani anakufanyia tiba ukiwa mbali kwa njia ya simu.
Akufanyia tiba ukiwa mbali.
Huyo mganga wa kidijitali kweli kweli.
Ndivyo anakuambia hivyo. Kwa hiyo tulivyoondoka, nimefika nyumbani siku ya kwanza ya pili, nikasikia ile hali imenibana. Tena siku yenyewe ilikuwa mchana, yani nikasikia kama vile uchungu na maji na mwaga. Ikabidi nikampigia simu nikamuelezea ile hali. Akaniambia shika simu, nilivyoweka sikioni. Mkono mmoja weke tumboni. Nikakamata tumbo, akaanza kusoma ile dua. Alivyosoma ile hali kama vile imepungua. Usiku nimelala, nikaona kaburi, nimeletewa kaburi. Nikaambiwa ile ndo kaburi lako.
Nani sasa anakwambia?
Yaani huyo ambaye ananiambia simuoni usoni, naona tu kimwili.
Ulikuwa unaona ama uko ndotoni?
Yaani kwenye ndoto kama yale maono fulani hivi ambao unakuwa uko kwenye ndoto afu unaona mtu anakuambia. Kwa hiyo ndivyo nilivyokuwa naona.
Anaonekana kiwiliwili tu, uso hapana.
Akaniambia yani kukatia mabegani kushuka huku chini ndo namuona uso wake. Ila huku kichwa simuoni wala uso simuoni.
Akaniambia hili ndo kaburi lako.
Na alikuja ndani kabisa moja kwa moja huyo mtu.
Alikuja ndani moja kwa moja. Yaani sehemu ambayo nimelala kitanda, akaja kama vile hapa akasimama mbele yangu.
Mm. Okay.
Akaniambia hili ndo kaburi lako. Nikamwambia hivi, hapana mimi sifi. Akaniambia tutaona. Sasa kumekucha, kusema kweli, yani upande wa umamani ambao waliokoka ni wachache sana, na hicho na hii dhehebu, yani marehemu babu alikuwa anaipinga sana.
Mm.
Kwa nikawa namwambia mama, mimi naomba nikaombewe.
Ya, kwa kipindi chote hicho ni kwamba wote mlikuwa ni Waislamu, si ndio?
Ni Uislamu.
Mama na ndugu wote, si ndio? Na kipindi hicho ulikuwa kweli umeshika imani, masuala ya kuomba kwa Mwenyezi Mungu, kufanya swala na vitu kama hivyo, ama ilikuwa
Kwenyewe yani nilikuwa nasali sana.
mm.
Nilikuwa nasali na usiku wakati wa kulala nasoma dua na lala.
Mm. Na sasa umewahi kuyafikisha hayo matatizo yako kwa viongozi wakuu wa dini kwa ajili ya kuweza kupata msaada?
Nilikuwa nimeshafikisha na dawa za Kiarabu nimekunywa sana.
Mm.
Ila majibu sikupata. Kwa ile hali nimeendea mpaka mwaka na miezi miwili hivyo hivyo na mimba.
Okay.
Nimeenda kufikia mwezi wa 3 hali ikawa nimezidiwa.
Mm.
Nikaambia mama hapana, hii hali nakuendea ni kubaya, kwa sababu hata mama mwenyewe mwisho wake alikata tamaa. Hata ndugu alikuwa akiwapigia, yani hata msaada wote kutoa pesa ilikuwa hakuna. Kwa hata kwa sababu mimi sina baba mpaka dakika hii, simjui kule baba kule aliko. Aliniacha mimi natambaa. Wakawa wametengana na mama, haijulikani kule aliko mpaka dakika hii. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama vile na mama tu, hatuna baba. Kwa hiyo ule uwezo wa mama ukawa hata hali yenyewe ikawa imefanyaje? Imeshuka. Uwezo ukawa hela hakuna, akiwapigia ndugu hela hakuna. Kwa hiyo nikawa tu nyumbani, yani hata mtu yote, kasa akiniona hivi ananikataa. Kwa sababu niliharibika, nikawa kama vile bibi kutokana na ugonjwa nilivyokuwa naumwa. Kwa ile hali tena imeenda, nikaenda tena kwa mganga tena nikarudi huo mwezi wa 3.
Mm-hmm.
Tena akaenda kunichanja chale.
Mganga mwingine yeye akasemaje sasa?
Yeye kwamba alidai kwamba mtoto karudi tumboni ila bado hajakaa sawa. Wamemficha.
Mm. Na yule mganga wa kidigitali yule wa kutumia simu ilikuwaje?
Na
Mlifikia wapi?
yeye niliachana naye kwa sababu niliona hali na yenyewe kama vile inazidi.
Mm.
Nikawa nimeachana naye, nikawa nimeenda kwa mganga mwingine.
Okay.
Nimeenda kule na kwenyewe nikachanjwa hizo chale, nikachapwa madawa. Yaani yeye alikuwa anatumia kwamba pale pale hata wakati wa kuoga anakuwekea ndoo maji kwenye ndoo, unaweka maji kwenye ndoo, unaweka zile dawa.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Afu unaenda bafuni na mke wake anakuchapa zile dawa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nimeenda ile hali, mwisho wake hali nikaona bado imezidi.
Na wote lengo la kuchapa hivyo wote ilikuwa ni kwamba wanakwambia ni kusaidia, hapo inakuwa inasaidia nini?
Yaani hiyo hali kwamba inasaidia mtoto anarudi wapi?
Mm.
Tumboni, anakaa kwenye mfuko wake.
Oh. Sawa.
Kwa pale nimekaa na kwenye mwezi mmoja, ikawa kama vile hali inazidi, nikawa nimerudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikaambia mama hapana, mimi naomba niende nikaombewe.
Mm.
Kwa hiyo nikabidi nije huku cheo, kuna shangazi yangu Farida. Ikabidi ndo nikafikia pale kwake. Siku yenyewe ndo nimekuja hapa Maranatha. Nilivyofika hapa, kwa sababu nilikuwa sijui hata kusifu, kuabudu, sijui hata wanavusalije.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoingia nikawa tunashangaa shangaa naangalia na tumbo langu, tumbo lilikuwa ni kubwa sana.
Mm.
Nikawa nashangaa shangaa tu, afu kila mtu atakayeniona alikuwa ananitazama kwamba kwa sababu tumbo lilikuwa kubwa kama vile mapacha nibeba mle watano hivi.
Mm. Mm.
Tumbo lilikuwa kubwa sana. Mwaka na miezi 3 hiyo. Kwa hiyo nilipofika pale mtumishi kahubiri, alipomaliza Akaniona, ikabidi aniite mbele. Alivyoniita akaniombea. Alivyoniombea nikadondoka chini. Dondoka chini, baadaye nilivyoinuka akaniambia njoo ofisini. Nilivyoenda ofisini akaniuliza wamefikia wapi, nikamueleza. Akaniambia njoo kesho asubuhi. Ilikuwa ni Jumatatu ya tarehe 11. Hapa nilikuja ilikuwa tarehe 9. Nikaja. Nilivyofika Jumatatu nilimkuta ofisini. Nikamuelezea, nilivyomuelezea akaanza kuniombea. Alivyoniombea, yani kilichotokea ni moshi kilitoka.
Moshi.
Tumbo likawa limefyela.
Yani siku hiyo hiyo yani ukaombewa alafu tumbo likafifia na ukatoka moshi.
Nilipotoka moshi nikarudi nyumbani. Asubuhi tena.
Na wakati unaombewa yani ni kitu gani ulikihisi, ulisikia nini wewe wakati unaombewa?
Yani kipindi ninavyoombewa. Kipindi yani nilivyokuwa naombewa, nilihisi tu utafikiri kuna msukumo fulani hivyo umeingia tumboni afu unasukuma. Nikawa nimedondoka chini.
Okay.
Ndio.
Sawa. Haya, tuendelee.
Tena Jumanne nikarudi, nilivyorudi nikamwambia baba, toka, toka, nimeugua. Mwaka sasa hivi na miezi 3 sijawahi kuona siku zangu. Kwa nikamwambia baba, ninaomba nione siku zangu, na kingine hata kama nikienda haja ndogo kuchumaa siwezi. Nikamwambia kiuno kinaniuma sana na tumbo chini inaniuma sana. Nikamwambia nahitaji nipone, nahitaji na siku zangu nizione. Alivyonifanyia maombi na ile natoka tu mlango wa ofisini, nikawa nimeziona zimedondoka. Nimerudi nyumbani na ile hali ikawa nimeikosa. Ndio ikawa hivyo, nikaendelea na wokovu mpaka sasa hivi mimi ni mzima. Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo uliokoka yani baada ya maombezi na yote hayo ukaokoka.
Baada ya maombezi nikawa nimempokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yangu.
Okay. Na mchungaji alikwambia nini kwa wakati huo alipokuombea?
Mchungaji alichoniambia, Yesu ni jibu la maisha la wanadamu.
Na baada ya hapo sasa unasema mpaka sasa unaendelea vizuri. Kitu gani kiliendelea upande wa tumbo sasa? Maana ulisema kwamba ulikuwa na shida hiyo, tumbo kubwa, lakini hakuna uvimbe wala hakuna mtoto. Vipimo ilikuwaje baada ya hapo ulivyoenda kupima tena?
Vipimo nilivyoenda kupima nikaambiwa hamna kitu chochote. Ndio mpaka sasa hivi mimi niko mzima na namtumikia Bwana.
Okay. Na maumivu yale ambayo ulikuwa unayasikia na ulikuwa mgonjwa kwa ujumla kipindi kile, bado yaliendelea ama kitu gani kiliendelea?
Maumivu hakuna.
Maumivu yote yaliisha.
Maumivu yote yaliisha.
Lakini pia upande wa imani vipi? Maana ulisema kwamba wewe ulikuwa ni Muislamu kabla ya kumpokea Yesu. Kule nyumbani pia mama bila shaka alikuwa Muislamu na wengine. Baada ya kuambia hizi taarifa, walipokea vipi na kitu gani kiliendelea?
Walilipokea vizuri, ila mpaka dakika hii ninavyoongea hivi mama yangu hajaokoka.
Okay. Yeye bado hajaokoka.
Bado hajampokea Yesu, mpaka kuna wadogo zangu kama vile wanne bado hajaokoka. Ndio.
Okay. Sawa. Na kitu gani ambacho umekigundua sasa baada ya kumpokea Yesu na kuja kanisani na ukawa umepona kwa ujumla?
Kwa Yesu moja kwanza unakuwa unaishi maisha ya amani. Kingine ukimpokea Yesu, yaani unakuwa huogopi kitu chochote kwa sababu Yesu anakuwa yuko ndani yako.
Ulisema pia kwamba kulikuwa na vile vitisho ulikuwa unavipata, sijui wanakuambia kaburi lako hili hapa. Hayo mambo vipi, yaliendelea tena?
Hayo mambo siyaoni mpaka dakika hii.
Okay. Na unaamini kwamba Yesu ndio amesababisha yote haya na wewe kuweza kuwa mzima mpaka leo?
Yesu ndo kaniokoa, bila Yesu sasa hivi nisingekuwepo. Yesu ndo kaniponya.
Sawa. Kuna wengine pia wako kama wewe na wanapitia changamoto kama hii na bado wanaendelea kwenda kwa waganga, wanaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta uponyaji. Hebu zungumza nao, unawaambia nini? Unawapa ushauri gani?
Yaani mimi ambacho nataka kuwashauri, waganga ni watapeli. Kwanza moja, mganga kama mganga, yaani utaenda kwake, leo atakupa dawa, bado mengine afa anakupandikizia ili kesho urudi tena endelee kumpa hela. Kwa hiyo moja, waganga ni waongo, afu kingine waganga ni wachawi. Kwa ambacho mimi nawashauri wasidanganywe na waganga. Yaani ambacho kinachotakiwa ni kumpokea Yesu. Kwa Yesu kuna kila kitu. Na ukimpokea Yesu hata maisha yako yanakuwa na amani. Sio eti kwamba ulale mpaka uweke zindiko au ulale mpaka uchagamie ilizi. Yaani hiyo inakuwa haipo. Kwa ambacho mimi nawashauri, waganga ni waongo, afu ni watapeli. Kingine yule mganga ndio, yani kwa sababu shetani wale mawakala wake ndio ambao wanakuwa kwa wale waganga ambao wanaowatumikisha. Nilichokuja kugundua mpaka dakika hii. Kwa sababu gani? Kwa nini mganga unaenda kwake unampa pesa hata milioni na unakuta kwake kuna foleni kubwa sana, alafu nyumba ambayo anaolala kwamba inaulizana kwamba tutaanguka lini. Una kitu yani unakuta jambo la maana hafanyi, kitu chote cha maana hafanyi. Ndo hapo utajiuliza kwamba huyo mganga hiyo pesa yake ni ya shetani. Kwa sababu hata pesa yake inakuwa anapewa masharti kwamba usifanye hivi usifanye hivi, hapana. Kwa mimi ambacho ninachowashauri wachane na habari za waganga. Yaani wachane na hiyo imani kwamba nikienda kwa mganga ndo nitapona au nikifanya hivi ndo nitapona. Jibu la maisha yako ilipo kwa Yesu. Yesu ndo kila kitu. Na ukiwa na Yesu kwanza uogopi chochote. Yaani hata kama usiku wa manane utapasua. Kwa sababu mimi pale ilifikia mpaka nikawa naambiwa ukitembea usiku ni shida. Bado kwamba ukitembea usiku mpaka ubebe ilizi au ushike dawa. Kwa hiyo nawashauri hata hii sijui mitambiko ambao wanakuwa nayo nyumbani, ukitaka kusafiri mpaka ukaiombe ile mizimu. Hapana, mizimu haisaidii kitu chochote, kwa sababu si wenyewe tumepita huko tulikuwa tunaomba hiyo mizimu. Yaani ukitaka kusafiri unatoa hiyo mizimu hapo, vivo vibuyu unaweka tu kwenye tujumba ambao twa mizimu. Unaenda pale unatuomba tule, yani kama vile ni Mungu. Kumbe yote ni miungu. Haisaidii kitu chochote. Bila Yesu ndio jibu la maisha yetu.
Amina. Unaweza ukakumbuka kwa kipindi kile unaenda kwa waganga huko wote ambao umewazungukia, ni kama gharama gani hivi umetumia huko?
Kwa gharama ambayo nilitumia ni ndefu. Kwa sababu gani? Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeanzisha nyumba na mama yangu. Tulikuwa tumeanza kujenga. Nyumba ilikuwa imefikia kwenye lenta, tulikuwa na mbao ndani, kenchi na bati tulikuwa tumeshanunua kama vile banda tatu. Ila ilifikia tukauza vyote. Hela ambazo zilikuwemo ndani zote tukatumia.
Kwa ajili ya kutafuta uponyaji.
Kwa sababu kila unapoenda mganga na gharama yake. Bado alafu ukienda kama hivyo kufanyiwa tiba kama polini au makaburini, kule unaambiwa kwamba kutoka hapa mpaka hela. Kwa hiyo inabidi utoe hela atakayokutajia.
Kwa hiyo kwa hizo gharama ambazo umezitumia huko ukilinganisha na baada ya kuja kwa Yesu ukampokea Yesu, kuna gharama yoyote ambayo umeipata huko kanisani ama pakoje huko?
Kwa gharama yoyote kwa huku sikutajiwa, bali niliombewa bure.
Maana watu wanasema kwamba wengine wanaogopa hata kwenda kanisani. Anasikia ukienda kule bwana kuna gharama kubwa, lazima utoe hela, sadaka nyingi sana, kufunguliwa mpaka mamilioni.
Hapana, kwa Yesu ni bure.
Wewe ilikuwaje?
Mimi sikutoa shilingi yoyote. Kipindi nilivyokuja kuombewa niliombewa bure, kwa sababu hata kwenye Biblia imeandikwa toeni bure. Kwa hiyo sikudaiwa kwamba eti kwamba mpaka kuombewa hadi utoe hela kadhaa, hapana. Kwa mganga ndo kuna masharti hayo.
Okay, sawa. Na kwa sasa unaendeleaje kwa ujumla maisha yako na ya maisha ya kawaida, maisha ya imani, kitu gani kinaendelea? Lakini pia nikiona hata hapo sasa hivi hali yako ni kama ni mjamzito hivi, ni kweli?
Ndiyo mjamzito.
Oh, sasa hivi ni mjamzito.
Bwana kanitendea, kanikumbuka.
Na hii ni baada ya ule ujauzito feki ule ambao ulikuwa nao, si ndio?
Baada ya ule ujauzito feki ulivyotoka.
Kwa sasa hivi ndio ni mjamzito, si ndio?
Ndiyo.
Miezi mingapi?
Kwa sasa ni miezi 3.
Oh, hongera sana. Amina. He. Na maisha yanaendeleaje kwa ujumla? Nyumbani, maisha ya imani, kanisani?
Maisha kwa sasa namshukuru Mungu na imani yangu kwa sasa. Sio kwamba najisifu, ila bali namuona Mungu. Hata akisema na mimi. Kwa hilo namshukuru Mungu kwa neema alionipatia. Maendeleo yangu ni mazuri na sasa namtumikia.
Sawa. Na ushauri wako kwa wakati tunamaliza na wewe kuhusiana na swala zima la kama ambao umeweza kulipitia hili masuala ya magonjwa na vitu vingine vyote hivi, ushauri wako ambao ungependa watu wote waweze kusikia ni upi? Unawaambia nini watu wote ambao wamefuatilia ushuhuda huu?
Kwa ushauri wangu mimi nawashauri wasiende kwa waganga. Waganga ni waongo, waganga ni watapeli. Yaani hata kama wewe una ugonjwa gani, kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Yaani kwa Yesu hata kama mimi mwenyewe sasa hivi nimeshaona. Yaani kwa imani nilionayo sasa hivi namshukuru Mungu, hata kama kichwa kile kinaniuma, nashika hivi namwambia shetani acha kichwa changu, na kichwa kinapona. Kwa sababu namwambia shetani muongo, hapa shida yangu nataka niende hospitali nikatoe hela na hela yangu ipate. Naambia achia kichwa changu. Muda kidogo nasikia maumivu yamepotea. Kwa hiyo mimi nawashauri, kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Hata kama wewe una ugonjwa gani, kwa Yesu ni kwa Yesu yani kuna kila kitu.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie kila la heri. Lakini pia tunategemea wakati mwingine basi tutakapokutana utakuwa umebeba mtoto ama watoto wako.
Amina. Nawakaribisha sana kwenye kanisa letu kwa mchungaji.
Ya, ulituambia kweli kwamba hujatuambia ni kanisa gani ambalo uliweza kwenda kule na ukaombewa na mpaka ukampokea Yesu. Liko wapi hili kanisa?
Kanisa liko Cheo, linaitwa Maranatha Miracle Center.
Cheyo, Tabora.
Cheo B, jirani na shule ya msingi kwa mchungaji Lutengano Mwasongela.
Okay. Okay, na Mchungaji Lutengano. Okay.
Kwa nawakaribisha sana, karibuni.
Asante sana. Haya, namna hiyo mtazamaji mpendwa, baada ya kuwa tumezungumza na dada yetu hapo, ameeleza mengi kweli kweli. Lakini pia umesikia alimtaja mchungaji, mtumishi wa Mungu, mchungaji ambapo aliweza kwenda kuokoka na mambo mengine yanaendelea mpaka leo yupo. Mchungaji mwenyewe ndio huyu hapa, tumeweza kumpata pia na atajitambulisha jina na atueleze kwa ufupi kuhusiana na kile anachokifahamu ama nakikumbuka kuhusiana na dada yetu hapa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana mtangazaji,
Amina. Karibu sana na tunafurahi kuwa nawe.
nakushukuru sana. Basi pia ni wasalimu rafiki zangu ambao mnanisikiliza na kunitazama wakati huu, na hasa mimi ninaitwa Mchungaji Lutengano Asajile Mwasongela wa kanisa la Maranatha Miracle Center chini ya kanisa la TAG. Na kulia kwangu hapa, kama ambavyo mmesikiliza ushuhuda wa dada Ana ambaye aliletwa hapa akiwa Na hali mbaya, haikuwa nzuri kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba alifika sehemu aliona kama amezeka kabisa, na hata mimi mara ya kwanza naonana naye nikajua ni mtu mzima, kumbe ni binti mdogo, lakini shetani amemtesa kwa magonjwa mengi kwa muda wa miaka hiyo aliyoisema. Mtu kubeba ujauzito mwaka mmoja na miezi 3, alafu anahisi ya kwamba kuna mtoto ndani, kumbe kuna upepo. Ni jambo la ajabu sana. Alipofika hapo ofisini kwangu, wakati ananiambia habari hizo, nilikuwa shocked, nikashangaa. Mtu anabeba mimba mwaka mmoja na miezi 3, anakaribia mnyama mmoja anaitwa tembo ambaye anabeba mimba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ninashangaa kusikia hivyo. Lakini baadaye tulipoongea naona tumbo liko kubwa kama nilivyosema, unaweza kufikiri kuna mapacha wanne. Na baada ya hapo tukagundua kwamba ilikuwa ni mbinu za adui shetani, ambapo amewekeza vitu vichafu humo ndani. Na tulipoanza nimeongea nao kuja na ndugu zake, nikawaeleza habari za Yesu mtenda miujiza, anayeponya, anayetenda. Walikuwa wamekata tamaa, wanajua hawawezi tena, lakini nikawaambia yupo Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwenye uwezo wa kufanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi kufanya. Nikawapa uhalisia wa Mungu huyu ninayemwabudu. Dada huyu aliamini, akasema nimechoka, nimetembea, nimechoka mchungaji, nahitaji msaada wa huyo Yesu kama anaweza kunisaidia. Na aliponiambia kwamba alipoenda kwa waganga wanasema mtoto amehama, ametoka tumboni, ameenda mgongoni, anapigwa kwenye makaburi, kwenye huko polini, moyo wangu ulijisikia vibaya sana. Nikasema Yesu yule mtenda miujiza hajafa, yani yu hai, alikufa akafufuka na yu hai milele. Kwa hiyo nikawa na nguvu na ujasiri wa kumwambia Yesu Kristo anaweza kumbadilisha historia yake. Kweli alikubali kumpa Yesu maisha yake, na nikamsomea andiko hili kwa kuwa wanakumbuka kwenye kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 23 kwamba hakika hapana uchawi juu ya Ana, na ilikuwa inaitwa nani kipindi kile? Zaituni. Hakuna uchawi, hapana uchawi juu ya Zaituni, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Zaituni na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Nikamwambia kwamba Mungu ni Mungu asiyeshindwa, kwa sababu anasema Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Kwa nikamhakikishia juu ya uweza wa Mungu tunayemtumikia. Nilipoweka mikono juu yake, cha ajabu kulikuwa na nguvu za giza, kalipuka mapepo. Baada ya kulipuka mapepo, kilichotokea baada ya hapo ni kama alivyosema, upepo, moshi unatoka, uoni moto ulipowashwa, upepo unachukua, unasikia kabisa unatoka kutoka tumboni, kana kwamba gari limepata pancha. Sasa ule upepo unatoka. Ile siku sitaweza kuisahau. Nikaendelea kukemea kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikakemea ile tumbo kubwa iliyokuwa mpaka hapa likaanza kurudi ndani, tunaona live, sio recorded, live. Tumbo linatoka, linaendelea kusinyaa kuingia ndani, kwa sababu ilikuwa ni upepo uko ndani. Au waganga wamejaza upepo wa ajabu, wachawi wamemjaza upepo, yeye na mume wake wanafikiri ni mimba, na haikuwa kitu cha kawaida. Na wale ndugu zake waliona live, wanaona kwa macho, wakaamini juu ya Yesu mtenda miujiza, ya kwamba ni Yesu anayetenda. Sasa kwako mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, huyu Yesu ambaye ninasema habari zake ni Yesu asiyeshindwa na jambo lolote. Ni Mungu aliye juu ya viumbe vyote, yupo juu sana. Sasa ana enjoy maisha, yuko na mume wake, yuko na familia yake, na kama alivyosema ni mjamzito. Sasa atakuja siku nyingine hapa sasa, wakati amezaa sasa mtoto halisi amemshika, atakuja hapa, tutaona live kama ambavyo mmemwona live. Kwa waganga hakuna tumaini la mwanadamu. Kwa waganga ni kudanganywa. Kwa waganga wa kienyeji ni kupoteza pesa zako, kupoteza muda wako. Hawana kitu chochote. Nyie ambao mnanitazama wakati huu, waganga hawana kitu chochote. Majibu yako yako kwa Yesu aliye hai, yako kwa mfalme Yesu asiyeshindwa. Na ndio maana ninaongea kwa ujasiri. Amesema hakika hapana uganga juu Yako, wala hapana uchawi juu yako na nitazama. Mungu anaweza kubadilisha historia yako ndani ya sekunde. Alibadilisha historia ya yule dada ndani ya sekunde. Yule aliyekuwa amekata tamaa, anatamani kufa kwa sababu tumbo ni kubwa, anaona lina bamba, linauma, miguu anashindwa kutembea, mgongo umeshika. Lakini ndani ya dakika chache Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akafanya muujiza wa ajabu. Anaweza kufanya hata kwako, anaweza kutenda kwa namna isiyo ya kawaida. Hebu fikirie kitu, tumbo kubwa, alafu ndani kuna moshi, ndani kuna upepo, tunauona kwa macho unatoka. Na baada ya hapo akawa mzima, na bado alikuwa haoni siku zake, wamefunga. Lakini baada ya maombi, alipokuja siku iliyofuata, tulipofanya maombi, akaona siku zake immediately, kwa haraka sana, baada ya maombi tu. Nikamwambia mwanangu, Mungu yule aliyetenda muujiza wa kufanya muujiza mkubwa ana uwezo wa kufanya muujiza mkubwa tena, na usione shida tena. Akaona siku zake, na alipoona siku zake, leo naona ni mjamzito, wanafuraha na familia yake, ameng'aa. Kama ungelimuona wakati huo usingejua kwamba ndio huyu. Yaani huu weupe uzuri wa ukoo hamna, ni bibi kachoka. Na nikwambia, nimesoma hapa kwamba hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Na sasa habari za Yakobo zitasemwa, sasa zinasemwa habari za dada Ana. Sasa hivi anamtumikia Mungu, ni mwanakwaya mzuri, mwana maombi mzuri. Kumbuka hakuwa Mkristo hapo mwanzo, alikuwa dhehebu nyingine tu, lakini baada na dini nyingine, baada ya Yesu Kristo kutenda muujiza, ndio huyo hapo namuona leo anafurahia maisha yake. Ninataka niongee na wewe kwamba Yesu anaweza.
Pengine mtumishi wa Mungu, kwa kesi kama hii ya Ana, unadhani baada ya maombezi na vitu vyote ambavyo viliendelea, uligundua nini hasa kwa Ana, hata kwa watu wengine ambao ni kama yeye? Shida ilikuwa nini?
Nilichogundua zilikuwa nguvu za giza. Yaani wale watu walijaza kitu kingine, yeye na mume wake wanajua ni mimba, kumbe kuna mimba ya kishetani, kuna nguvu za giza za mapepo, majini, mahaba yamefanya mambo yao ili huyu dada aendelee kuteseka. Sasa hii nguvu za giza haziwezi kutoka kwa kwenda kwa daktari bingwa wa Muhimbili, daktari bingwa wa Bugando. Kuna magonjwa ambayo hayawezi kupata ufumbuzi kwa daktari bingwa aliyesomea China, aliyesomea kule Cuba, aliyesomea Muhimbili, aliyesomea Bugando, Kitete, Nkinga. Kuna magonjwa ambayo huyo daktari bingwa hawezi. Ni magonjwa kama haya ambayo nilikuwa nakwambia. Huyu dada wanapima kwenye ultrasound hawaoni kitu chochote, lakini kumbe ni nguvu za giza ambazo zimekamata na huyu dada anateseka. Wao wakipima hawaoni kitu chochote, wao wakiangalia hawaoni kitu chochote, lakini Yesu daktari mkuu, Yesu tabibu wa karibu, yeye anaona zaidi ya madaktari bingwa wanavyoona. Aliona ya kwamba mle ndani ya tumbo yule dada kulikuwa na upepo, kulikuwa na moshi, na magonjwa yote, wana wa Mungu, yanatokana na Ibilisi. Ni mashambulizi, ni maonezi ya adui shetani. Anayaleta kwenye familia yako, anayaleta kwenye ndoa yako, anayaleta kwenye masomo yako. Sasa haya magonjwa kiboko yake ni Yesu Kristo aliye hai. Ndiye anayeweza kufanya yale ambayo kwa akili za wanadamu haiwezekani, lakini Mungu anayeishi anayaweza yote na anaweza kufanya vile ambavyo mwanadamu mwingine hawezi kufanya. Ninataka nikutie moyo wewe ambao unanitazama, pale ambapo umekata tamaa, hauna majibu, Yesu ana majibu ya maisha yako, ana majibu ya familia yako, ana majibu ya ndoa yako, ana majibu ya kila kitu unachokitamani kwenye maisha yako. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye anayeweza kuleta ufumbuzi wa tatizo lako. Na ninakuombea kwa Mungu, Mungu akusaidie uweze kusikia sauti hii na kutazama na kuongea, uweze kusaidika. Hilo tatizo lililonalo, ufumbuzi wake ni Yesu Kristo aliye hai. Huna sababu ya kukata tamaa na kuona haufai tena kuwepo duniani. Hapana, majibu yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Na natamani nikuombee wakati huu ili Mungu akusaidie na Mungu akutetee na Mungu akuponye, Mungu asaidie familia yako. Msaada wako pekee ni kwa Yesu Kristo aliye hai. Najua umekata tamaa, huna majibu ya maisha yako. Baada ya ushuhuda huu kusikiliza, utakutia nguvu, utakujenga na itakusababisha kujua Yote kwa Mungu yanawezekana. Hata ile ugonjwa unaokutesa ambao umekata nao tamaa, umekata tamaa kabisa, Mungu anaweza kukusaidia. Nataka nikuombee leo, lakini kabla sijaanza kuombea, yamkini unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikuongoze sala ya toba, umjue Yesu aingie moyoni mwako. Nilikwambia siku moja nikasema hivi ya kwamba jambo la kwanza kwenye maisha yako, muujiza mkubwa kuliko miujiza yote ni kumjua Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako. Mambo ya muujiza ni bonus kwa ajili yako. Yesu anaachilia muujiza, lakini baada ya kumjua kwa Bwana na Mwokozi wako. Naomba nifuate kwa maneno haya. Sema, e Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mwana wako. Kuanzia leo nimeokoka na nitaambatana na watu waliookoka ili niukulie wokovu. Naomba nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nalituma neno kwa mwanamke huyu, kwa mwanaume huyu, kwa baba huyu na mama huyu, mtoto huyu, kijana huyu na binti huyu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila roho inayomtesa kwenye maisha yake ninaikemea katika jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo na majini, uchawi na uangaji ambao unatesa familia hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yamkini umetafuta maisha umeshindwa, unatamani kufanya biashara umeshindwa, umetamani unapata mshahara lakini pesa inakimbia, hauoni pesa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka neema ya Bwana iwe juu yako. Pokea neema ya Kristo, pokea kufunguliwa, pokea uponyaji, pokea kuwekwa salama katika jina la Yesu Kristo. Yale mapepo na majini na kutesa, jini mahaba na kusababisha usiolewe, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Jini mahaba, mwachie binti huyu aweze kupata mme wake, mwachie kijana huyu aweze kupata mke wake wa ndoa katika jina la Yesu Kristo ali hai. Ninaomba baraka juu ya familia hii, ninaomba baraka juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya mifugo yako, juu ya kilimo chako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa ajili ya masomo yako katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea kibali, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Kibali kilichokuwa kimekimbia, Yesu Kristo akirudishe, na upokee hiyo neema ya kibali mahali popote utakapokwenda, ukawe baraka na ukafunguliwe, ukawe salama katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nimeomba na nimeamini na amekuwa yako katika jina la Yesu, na useme amen. Sasa naomba nikuelekeze kama utahitaji maombi haya. Kwanza, namba za simu. Simu yangu ni 0787 62 78 18, 0787 62 78 18. Wewe ulio nje ya Tanzania unaanza na plus 255 then 7 8 7 6 2 7 8 1 8. Utatupata kwenye WhatsApp na tutafanya maombi na wewe, na tupo Tabora Manispaa katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki. Tupo Tabora na eneo inaitwa Cheyo B. Cheyo B, karibu kabisa na shule ya msingi Cheyo B. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Mchungaji Lutengano Mwasongela. Ubarikiwe sana.
Amina. Na mtazamaji, hadi kufikia hapo tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa ushuhuda huu ambao umekuwa baraka kweli kweli, na tumeweza kupata pia na baraka nyingine hizo kutoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji. Nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia tangu mwanzo hadi hapa ambapo tumefika mwisho, lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye una ushuhuda pia na unataka kushuhudia, unaweza ukatutafuta kupitia nambari za simu za 0766 29 43 35 au 0784 074 462. Hizo ndo namba ambazo unaweza ukazitumia hapo kwa ajili ya mahitaji. Kama unahitaji kuleta ushuhuda wako na wewe, ama una masuala mengine mbalimbali kwa ajili ya kusapoti huduma hii, pia unaweza ukatumia nambari hizo. Jina langu ni Jacktan Msafiri na nikutakie siku njema. Endelea kutufuatilia, usisahau pia kulike, kusubscribe na kusambaza pia kwa watu wengine ushuhuda huu ili waweze kupata baraka hizi. Uwe na siku njema, kwa heri.